Simba jana mapungufu yalionekana first half kwenye kiungo namba 8 pamoja na namba 10. Sehemu ambako kwa hudumu Mzamiru Yassin pamoja na eneo ambao wachezaji Charles Ahoua alikuwa halina unyumbulifu wa hali ya juu. Though alifunga goli, unaelewa? Ndio mimi nilikuwa nimekaa pale jukwani, jamaa mmoja akaniambia, "Dr. Mo, mbona timu leo haichezi vizuri?" Nikamwambia hapana, ni kwa sababu kwanza physical fatigue, lakini pia mental fatigue. Wamesafiri umbali mrefu kutoka Botswana kwenda South Africa kuja Tanzania. Ni safari zaidi ya masaa 24. Kwa hiyo hawa wachezaji inawezekana wacheze vizuri kwa sababu wamechoka, unaelewa? Nikamwambia hivyo. Lakini pili, ukiangalia kiutaalamu, Mzamiru Yassin ametoka kwenye majeraha ya muda mrefu. Of course usitarajie atakupa ile game time nzuri, unaelewa? Lazima atakuwa na kupaa pwaya. Ndio maana jana unaona hakutoa game time nzuri sana. Lakini hakuna ambaye hajui umuhimu wa Mzamiru Yassin Selemba, Saidi Selemba. Ukiangalia pasi nyingi zilizokuwa anapiga Mzamiru Yassin zilikuwa ni pasi ambazo zilikuwa ni incomplete pass, pasi ambazo zilikwenda kwa adui, unaelewa? Pasi zaidi ya 4, alikuwa anapoteza sana mipira kwenye eneo la katikati. Kwa hiyo eneo la kiungo likawatawaliwa, likawa halina ubora. Kwa tukakosekana muunganiko wa timu ya nyuma na timu ya mbele, hasa kwenye build up phase na transition phase to attacking, unaelewa?
Yeah.
Tunaanza vizuri kwenye eneo la nyuma, tukija katikati timu inakatika kwa sababu haina hiyo progression, haina huo mwendelezo wa kufanya ile good link timu ya nyuma na timu ya mbele, kwa kukosa kiungo mzuri mnyumbulifu central midfielder ambaye namba 8 ambaye angeweza kufanya majukumu hayo. Eneo la kucheza Mzamiru Yassin ndio eneo potential ambalo timu inaangalia kama kulinki. Lakini ukiangalia pia saidi namba 10 Jean Charles Ahoua kwenye makaratasi alikuwa namba 10, lakini akae kwenye eneo lake most of time anacheza pembeni, kushoto au kulia, unanielewa? Na ndio maana alipokuja Abraham Morris alipoingia katikati, akatoka Mzamiru Yassin akaingia Alassane Maodo Kante, timu ikatulia kwenye eneo la kiungo na Abraham Morris akahudumu zaidi ya namba 3, acheza kama kiungo mshambuliaji, kama winga namba 7, na wakati mwingine kuja eneo la defensive, ndio timu ikaanza kucheza na kupossess mpira muda mrefu, walau pasi 7 mpaka nayo unaziona, na ule mwendelezo unauona kwamba wow, sasa timu inacheza vizuri.
Yeah.
Na ndio maana huku jukwani kia Dr. Mo, Dr. Mohamed Hamis, tuko na kanga tu chips baada ya bwana mdogo kuingia zile turning zake.
Kwa hiyo kuna kitu unaamini kwamba Jean Charles Ahoua he's not a good playmaker. Ni mchezaji ambaye zaidi anasema individualist, mchezaji ambaye zaidi ni anajinufaisha yeye kwenye matukio, lakini sio kuisaidia timu hasa katika eneo la washambuliaji kufunga zaidi magoli, kwa sababu sio decorator mzuri. Yaani utamkuta kwenye matukio tu, na kuna wakati timu inapoteana kwa sababu ya yeye Jean Charles Ahoua.
Yeah, Simba inahitaji namba 10 mwingine zaidi ya Ahoua ili tuweze kufikia malengo. Ahoua ukimwangalia ni he's a good player, lakini ni takwimu zake zinambeba kwa matukio tu makubwa. Kwa mfano kuna set piece, kuna mpira ya kona, mipira ya kufa ba faulo na penalty. Lakini ile collective performance ya timu kwamba ameunganisha yeye kwa 100% nakupa 30%, unaelewa? Kwa hiyo inahitaji mtu mwingine wa ziada. Ndio maana hata mwalimu aliondoka Fadlu alisema anahitaji X factor. Ndio maana namba 10 ambaye anaweza akawa ni mnyumbuifu. Unamwona yule Eli Mkono. Yule jamaa alivyocheza, au unaona alivyokuwa anacheza Abraham Morris.
Hatari Eldinho anajua
Ahoua anatakiwa awe ni zaidi ya Abraham Morris kuna eneo la kucheza Ahoua, kwa sababu ni eneo potential kwenye team. Ndio maana siku hizi duniani kwenye modern football wanacheza na viungo namba 10 wawili ili kurahisisha mpira wa mbele na kutengeneza nafasi nyingi za kufunga. Ndio maana timu zote duniani sasa hizi zinacheza namba 10 hawa wawili.
wawili.
Ile kucheza namba 10 mmoja ni mpira wa kizamani. Na sisi tunacheza namba 10 mmoja kwa sababu wachezaji 10 wawili sisi hatuna. Unaelewa?
Maema.
Maema ukimwangalia he's a good player but not sharp. Hana maamuzi yale ya haraka haraka. Unajua ile kwa mfano ukimwangalia Luis Jose Miquissone kipindi kile au Clatous Chama alikuwa anacheza kipindi kile ni tofauti na anavyocheza leo Maema. Ni mchezaji mzuri lakini bado hajawa kuna ule ubora ambao sisi tunautaka kwamba yes nao tuna namba 10 side 10 creator, kwamba leo mwalimu kafeli mipango yake yote. Unacheza dhidi ya Mamelodi Sundowns au National Ahly. Kuna mchezaji X ambaye anaweza akupa matokeo akaamua game bado. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tuendelee kuwapa muda hawa wachezaji waliopo, mwalimu aendelee kuinitiate mifumo, benchi la ufundi liendelee kufanya kazi yao ili tuwatengeneze wachezaji ambao watakuja kwa potential kwenye eneo potential kama namba 10.
Nabi Kamara ni wanamuita ni versatile player, mchezaji anaweza akatumika maeneo mengi au kiraka uwanjani. Amesajiliwa kwenda kucheza namba 2 fullback left, lakini ana uwezo wa kucheza maeneo mengi sana uwanjani. Akicheza fullback left na akicheza kama central midfielder, wapi ana enjoy zaidi na wapi ana mudu zaidi?
Nabi Kamara nilivyomuona akicheza kama central midfielder, akicheza kama kiungo namba 8, ana enjoy sana mpira sana na anakuwa ni muhimu na anakuwa ni moja kwa moja na faida na timu, kwa sababu kwanza pasi zake nyingi ni za mbele, front pass.
Anapiga key passes, ana uwezo wa kukokota mpira, umeelewa vizuri. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni mzuri sana akicheza kama central midfielder.
Sawa.
Hicho ndicho ambacho mimi nakiona.
Sawa, na kwa ujumla mmepiga bomu mochwari jana. Piga bomu mochwari, mnajisifia sana nyie.
David Pasco, ushindi ni ushindi. Fountain Gate ni timu kubwa.
Sasa Fountain Gate timu haina wachezaji, mmeenda pale mmejipigia goli 3, mnatamba, mnashangilia sana.
Fountain Gate ni timu kubwa ambayo imekamilika kwa sababu iko ligi kuu. Ingawa inacheza championship, tukisema watu kupigwa bomu tayari.
Haijakamilika jana. Wachezaji pungufu wale.
Pungufu akiwa amecheza 11 uwanjani.
Mabadiliko hamna.
Sasa
Wewe unajua namna ambavyo hali inakuwa ngumu sana kucheza dakika 90 kwa timu inayobadilisha wachezaji kama Simba.
of course mimi kwanza niseme leo kupitia mic hii na Jafet Makao. Yeye Jafet Makao yupo kwenye bodi. Ni mmoja ya wajumbe wa bodi ya ligi, unajua eh? Anaferi wapi kutimiza haya matakwa ambayo kila mwaka inakuwa yeye anapelekea kupata hii kadhia ambayo inamkuta. Msimu uliopita tumecheza na sisi KMC pale, wachezaji karibia 6 au 7 hawakusajiliwa kwenye mfumo kama nakumbuka. Tukawapiga bao 4. Msimu huu the same. Anaferi wapi? Lakini pia TFF wanapaswa kusaidia vilabu vyetu. TFF ambayo ndio baba wa mpira wa miguu, kama kuna timu inakuwa na machangamoto mbalimbali, hasa hizi za ligi kuu ambazo ndio image ya mpira wa Tanzania tunapoangalia, wanapaswa kuwasaidia. Kama unajua wakati mwingine kuna watu hawajui kufanya hii communication, weledi, maarifa na njia za kupenetrate. Kila mmoja ana njia zake. Lakini kwa sababu Tanzania mpira wa Tanzania uko chini ya TFF, TFF anatakiwa achukue dhima ya kuwasaidia vilabu hivi ambavyo vinapata changamoto mbalimbali. Kwa hiyo wasiishie kuachia kwamba ni matatizo ya vilabu watajijua wao, hapana. Wao kama baba wa mpira nchini wanapaswa kuingilia kati na kuwasaidia vilabu pale vinavyoonekana kwamba vina shida kama hizi, ili kuondoa hizi sintofahamu. Mimi binafsi sijisikii vizuri kwa changamoto ambayo wanapitia Singida au Fountain Gate.
Fountain Gate.
Ni binadamu wenzetu, ni Watanzania wenzetu, nao pia ni sehemu ya mpira wa Tanzania. Tunatamani tuende Babati kwa raha kule tukale kuku, tukitizama mechi.
Sasa wakishuka tuendaje kula kuku sasa?
Sasa wakishuka kuku tutakulaje kuku wa pale?
Kuna raha kule bana.
Manyara kuna raha bwana, kuna kuku watamu. Sasa sisi binafsi katika mikoa ambayo tulikuwa tunatamani isikose mechi ni Babati. Yaani kuna raha shabiki wa mpira kwenda Babati kwa sababu ya kuku wa Babati.
Sawa. Ase, ni Daktari Mohamed Hamisi. Mbali tu ya kuwa shabiki, huyu mwamba anachambua mpira hadi unasinzia. Anajua sana kuchambua tactics, anajua sana kuongea kimbinu na kila kitu. Bana, hiyo kazi unaiweza bana.
Yeah,
Hiyo kazi unaiweza. Lakini bana unanusurika, mara unakamatwa, unawekwa ndani. Kwa ajili tu ya timu yako, mara umelala ndani, umelala Lupango. Lengo tu ni kwa ajili ya kushabikia.
Yes.
Hauoni na kuharibia pia status yako kuwekwa ndani hii kwa ajili ya Simba Sports Club. Yaani unawekwa na ukomi yani.
Mimi kuwekwa ndani kwa kitu ambacho nakipenda kwangu mimi ni ibada. Kwangu mimi ni ibada.
Bana.
Ni sawa na ufe kwa ajili ya kupigania dini. Umekufa ukiwa shahidi, maana yake unafikia peponi. Kwa hiyo mimi kitu ninachokipenda nikiwekwa ndani polisi nikafungwa kwa sababu ya kitu ninachokipenda, kwangu mimi ni ibada na ni sehemu ya maisha.
Okay.
Unaelewa, Simba mimi naipenda, nimezaliwa ndani ya familia ya Simba. Nimemkuta babu yangu mimi akisikiliza Simba kupitia redio Mkulima, ile ambao. Yaani nazaliwa na mkuta babu anatukusanya siku ya Simba na Yanga zinacheza, anaambia mjukuu wangu kananikie betri. Zamani kuna betri fulani zile za National zile zinaanikwa juu pale, zikishaandikwa kuna jua zinachaji upya, tunaweka.
Next.
Kwa hiyo saa 10 tunajikusanya kwenye mti pale nyumbani kwetu, kuna mti pale mkubwa, nakaa chini ya babu.
Kwa hiyo wewe ni Mandela wa Simba.
Yes, kwa hiyo sasa ulisi huo ndugu yangu nimelisia toka niko utotoni. Baba yangu Simba, mama yangu Simba, familia yangu yote Simba. Kila kitu changu mimi ni Simba. Hivi unafikiri kuna mtu ataniambia nisipende Simba leo?
Siku 3,
Nilikaa siku 4.
siku 4.
Mimi nimelala ndani siku 4.
Umeliwa sana na wadudu wale.
Nimeliwa sana na mbu. Kwa hiyo nimelala siku 4 kwa ajili ya Simba, lakini pia nashukuru Mungu kwa sababu ni sehemu ya kunijenga kwenye maisha yangu.
Wao sasa hivi umebadilika.
Nimebadilikaje? Kwa sababu
Hautawasema viongozi.
mimi unajua
Ukiwasema unawekwa ndani. Pup, wanakukamata kama kuku.
yani iko hivi. Kuna mzee mmoja nilimsikia anasema hivi. Alikuwa ni mzee Magoma, anasema hivi vilabu ni vya watu. Unajua hakuna mwenye cheti cha kumiliki Simba.
Sawa sawa.
Yaani hayupo mwenye certificate anaweza kutoka leo akaniambia hii Simba ni ya kwangu. Simba ni ya Watanzania wote ambao wana mapenzi na Simba hiyo. Ni sawa na Yanga ilivyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi na haki ya kuisemea Simba, na haki ya kuipigania, na haki ya kuipenda, na haki ya kuililia na kuifuata kwa kote, kwa sababu ni klabu ambacho kina interest na maslahi ya umma.
Okay.
Na hakuna kunisuia. Yaani hayupo kuniambia usipende Simba wala usishabikie Simba. Huyo hayupo na hajawahi kuzaliwa na hatazaliwa. Sasa kwa hiki ambacho kilitokea, Kuna mzee alikuwa anasema, mzee Magoma anambia hivi vilabu ni vya watu. Ukijiona kiongozi labda huwezi kuongea na watu, huwezi pressure zile za kusemwa au za nini, kaanzishe timu yako. Mzee Magoma alishazungumza hivyo vitu. Lakini simaanishi kwamba namwambia huyu akaanzishe timu yake. Ni kwamba najaribu kuonesha kwamba hivi vilabu ni vilabu vya aina gani. Ukiwa uwanjani pale, juzi Yanga wamecheza, watu wakaanza kumlaumu Romain Folz, aondoke, viongozi wanazingua. Ukiwa kiongozi ambaye una short temper, una hasira za karibu, utakuwa unagombana kila watu na watu kila leo, kwa sababu unamiliki, unaongoza watu wa kaliba tofauti tofauti, wa aina tofauti tofauti.
Wanamfukuza.
Unajua mpaka machizi wapo, wanashangilia Simba, wanashangilia Yanga, watu ambao ni pia.
Ma
Kwa lazima uwe na hekima katika kuongoza watu.
sawa sawa.
Fikiria kwa mfano labda Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, angekuwa anajibishana kila Mtanzania ambaye anamkosoa, angekuwa hana sifa za kuwa kiongozi bora. Lakini kiongozi bora kwa sababu anajua mimi ni kiongozi, kwa wazuri na wabaya wote ni wa kwangu, wenye changamoto na wasiokuwa changamoto wote ni wa kwangu.
Kwake.
Kwa hiyo kiongozi wewe ni jalala, unatupiwa lawama kila lawama unatupiwa wewe.
Sawa sawa. Kwa hiyo wewe kulala ndani kwa ajili ya Simba sio shida zako.
Mimi kwangu sio issue.
Bana, asante. Bana, Dr. Mo atakuja kuwazungumzia kidogo Young Africans. Muda unakimbia hapa na tunakimbizana na wakati hapa.